Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA mkoa wa Tabora kimeishauri Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuingiza kwenye mitaala ya elimu swala la elimu kwa mlipa kodi ili kila Mtanzania awe na uelewa wa umuhimu wa kulipa kodi. Ushauri huo umetolewa na mwakilishi wa mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Tabora, Alex Ngitwe, katika uzinduzi wa wiki ya shukrani kwa mlipa kodi iliyoambatana na matembezi ya hiari katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Tabora.
Walipa kodi ndio sisi. Tunakushukuruni sana TRA kwa jinsi ambavyo tunashirikiana sisi sasa kwa kutupa elimu, na sisi wananchi wanaendelea kuhamasika. Mwaka jana, kama sauti hii itatosha tena, tulisema swala la elimu ya mlipa kodi ni vizuri sasa likaingia kwenye mitaala ya elimu. Sio mtu anaanza biashara anakaa miaka 6 hajawahi kukutana hata na mtu wa TRA. Huwezi kumlaumu meneja, lakini TRA ikitanuka na serikali ni kubwa. Tuliona mfano majuzi hapa jinsi ambavyo kazi zenu zilivyojaribu kufanywa na manispaa. Of course kulikuwa na shida ya ufanisi, lakini mlifikia watu wengi sana. Na habari ya kodi ya majengo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo serikali ni pana, ina uwezo wa kuanzisha taasisi nyingine, inaweza kuajiri wafanyakazi wengine. Najua sheria yenu ile ya kwamba kulipa kodi lazima gharama ziwe ndogo kuliko kodi unayoenda kuikusanya, lakini mimi naona grafu inapanda, manake kila mwaka mnaendelea kuwafikia watu wengine zaidi. Kwa hiyo ni shauri taasisi, kama mna sehemu ya kuweka maoni kwenye serikali, ipanue TRA, lakini pia nyinyi wenyewe mweze kuangalia, kwa sababu mko field, mnaweza kuishauri serikali namna gani, namna ambavyo tutawafikia watu wengi zaidi. Tena tukiwa wengi zaidi, kodi itashuka zaidi, kwa sababu tunaotoa mchango ni wengi. Sasa hivi watu wengi, sina takwimu sahihi kwamba tunalipa Watanzania wangapi, lakini mimi naamini hata nusu. Of course kuna wazee, kuna watoto, lakini nusu ya wafanyabiashara hatufiki. Wengi tuna mazoea yale ya kawaida ya zamani.
Kaimu meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tabora, Justin Kasindi, amesema mkoa wa Tabora ulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 25 kwa mwaka wa fedha 2022-2023, lakini mpaka unaisha umefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 24 sawa na asilimia 96 ya lengo.
Jamani, tunapotoa mchango wetu au tunapotoa shukrani zetu kwa walipa kodi, tuna maana kubwa sana. Maana yetu ni nini? Ni kwamba shughuli yetu inategemea mlipa kodi. Kazi yetu inategemea mlipa kodi. Wafanyakazi wetu inategemea mlipa kodi. Kwa mlipa kodi kwetu sisi ni mtu wa muhimu kuliko kitu chochote. Bila mlipa kodi hakuna TRA. Bila mlipa kodi hakuna mfanyakazi wa TRA. Na bila mlipa kodi hakuna maendeleo. Na bila mlipa kodi hakuna mapato. Kwa hiyo tunapotoa shukrani au tunapoandaa wiki ya mlipa kodi, tunawaambia walipa kodi wote, pokeeni shukrani zetu za dhati. Kwa mazingira hayo lazima tuwapongeze walipa kodi wetu kwamba tuliminyana, tukajitahidi kadri tulivyoweza, lakini tukalipa kodi mpaka tukifikia asilimia 96. Kwa hiyo kwa niaba ya TRA, kwa niaba ya meneja wa mkoa, kwa niaba ya serikali tunawapongeza sana walipa kodi. Walipa kodi kwa kweli mmeupiga mwingi sana. Hongereni sana walipa kodi. Lakini hatuishii kwa walipa kodi tu, hata wananchi wa kawaida. Unajua kodi ni zao. Zao la nini? La manunuzi. Anayenunua ni nani? Mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida anaponunua ndio mlipa kodi anaingiza kipato, halafu anaenda kulipa TRA. Ndio maana saa nyingine unaweza kusema mlipa kodi, lakini kimsingi ni wananchi wote. Kwa niaba ya TRA pia, kwa niaba ya meneja wa mkoa, kwa niaba ya serikali tunashukuru walipa kodi wote na wananchi wote wa mkoa wa Tabora. Jamani, tuwapigieni makofi wananchi wote wa Tabora. Tuendelee kushirikiana. Kodi ni kitu cha msingi. Bila kodi hakuna maendeleo. Bila kodi hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika upande wa serikali. Serikali hakuna kitu ambacho inategemea chochote tofauti na kodi. Serikali inategemea kodi zenu. Serikali inategemea wananchi. Kwa ili kutimiza adhima ya serikali, malengo ya serikali, ili serikali iweze kutoa huduma inategemea kodi, na kodi haitoki kokote, inatoka kwa mlipa kodi. Jamani, wiki ya mlipa kodi oye!
Nao baadhi ya wafanyabiashara mjini Tabora wameiomba TRA kupanua wigo wa walipa kodi badala ya kuwa na walipa kodi wale wale miaka yote.
Serikali au TRA inawahimiza wananchi kulipa kodi kwa hiari, lakini uelewe kodi ni kitu ambacho mtu anatoa mfukoni. Kwa hiyo wanapofanya maadhimisho kama haya yanasaidia kuwakumbusha watu ili waweze kuona wajibu wao katika kulipa kodi. Kwa upande wa uboreshaji, nini kifanyike kuboresha ukusanyaji wa kodi? Mimi nashauri au sisi TCCIA tunashauri mfumo wa ulipaji wa kodi uwe mpana. Sasa hivi kweli TRA wanashughulika na watu wale wale miaka yote, wabuni mbinu ambazo wanaweza kuongeza wigo wa walipa kodi ili isiwe ni mzigo wa wachache ambao kila mwaka wanasumbuka na hao hao. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Shabani Muhinda, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara wa Masoko. Siku ya kilele cha mlipa kodi, kwanza tuwashukuru kwa sababu wameweza kutushirikisha, lakini mengi yamezungumzwa na wenzangu, lakini narudia pale kwenye kupanua wigo, tuombe wapanue wigo, lakini vile vile tuone uwezekano wa kuwa meneja vijana wake waweke tayari kwamba badala ya kuwafungia watu, watu wapewe elimu, watu wa Tabora ni waelewa, watu watalipa kodi, kwa sababu tunaelewa maana ya kodi ni nini. Mabarabara haya yote yanatokana na kodi, dawa zote zinatokana na kodi, lakini kufungia fungia na zile karaha na kauli ambazo si rafiki, kwa kweli inakuwa inaleta shida. Kwa hiyo kwa ujumbe huu umfikie meneja mpaka na wafanyakazi husika na elimu ziendelee.
Kilele cha wiki ya mlipa kodi itakuwa Disemba 6 mwaka huu, ambapo TRA itawashukuru walipa kodi kwa kutoa zawadi na vyeti kwa walipa kodi waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka huu.